Kiutamaduni, fuatilia pana unafiki, maana unafiki unaleta betrayal, inaleta mambo ya usaliti. Maana kama mtu mmekubaliana, kumbe yeye anakubali kwa uongo, maana ni kwamba ni rahisi kumsaliti, kwa sababu ulikuwa naye pale kakubali, kumbe hana lolote. Huyu automatically neno usaliti litakuja, utaanza usaliti, lakini chanzo ni unafiki. Usikie Qur'ani. Sasa ukiona pahala pameharibika, cha kwanza kafuatilie unafiki. Kwa nini? Katika aya hii kazi yao kubwa, na sitaji mimi wanafiki, Mungu ameiandika kwamba wanafiki wa kiume na wanafiki wa kike kazi yao kubwa ni kuamrisha mambo mabaya yafanyike, sio yale mazuri yafanyike. Amegeuza huko, alafu mabaya yale yafanyike, mazuri yasifanyike. Tena wayakfidhuna aidiyahum, na mikono yao ile wanazuia, hawatoi. Yeye hatakubali kutoa, atakwenda na kumshawishi mtu asitoe. Hizo ndio sifa kwa mujibu wa Qur'ani na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaani ndio shughuli. Na wewe ukiwa nimekukuta ujue ni Qur'ani inakuja kukutibu magonjwa yako. Wewe mwenyewe hutoi na ya mwenzako pia hutotaka atoe. Ukiona na tabia hiyo ndio sifa kubwa za watu wanafiki. Na hii ndio aya ambayo inakuondoa katika ile kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, inakuondoa.